Sabri Zamil Almendhry.
Lakini wakiachiwa ndio watamba bwana. Mara mwisho waje kuzungumza maneno ya kijinga kabisa. Nimemkuta mmoja khurafi, tena mtu mzima, ndevu zote nyeupe, azungumza kuhusu karamat za Abdul Qadir Jailani. Kuna mwanamke asema kutoka Hindu huko India, alikuwa kuna makafiri pale wamsumbua, fastaghatha bi Abdul Qadir Jailani, Sayyidina Abdul Qadir Jailani. Asa yule mwanamke wa Kihindi sijui kazungumza Kihindi, akamwita, na Abdul Qadir Jailani yuko kule Iraki kule. Aliposikia yuaitwa ili afanye msaada, akatoa kiatu chake kimoja akakirusha. Kile kiatu kikaenda fiu mpaka kwa yule bwana alikuwa kimuudhi yule mama, kikampiga pe du. Kiatu chatoka wapi? Haya, wale waliokuwa kule walijuaje kiatu kutoka kwa Abdul Qadir Jailani? Sasa baada ya muda wakaja wasafiri kutoka bara Hindi, wakaingia Iraq, wakamletea mpaka kwake kile kiatu chake, wamshukuru bwana hiki kiatu. Si nyinyi mlikuwa kule, kwa nini mkumsaidia yule mama? Yaani waoga kiasi hicho, mongoja kiatu kitoke huko Iraq. Na wallahi huyu mtu mzima azungumza maneno kama haya, iko kwenye YouTube clip, na watu wamekaa chini, Allahu akbar, Allahu akbar, waamini upuzi huo. Sasa watu wa haki wasipozungumza, si watu watachezewa akili namna hii? Jamani, kiatu kimerushwa kutoka Iraq kikenda mpaka India huko, kisha jamaa wakajua hiki ni cha Jailani, hiki ni chake, si cha mtu mwingine, tukiregesheni jamaa. Mzuri huyo. Na watu waamini. Kisha baada ya hapo tu ndio waambiwa sasa wewe ukipatwa shida ita ya Jailani, atakuja atakusaidia. Ukaingizwa katika shirkun akbar mukhrijun min alislam, alistighathatu bighairi Allah, ukataka msaada kwa asiyekuwa Allah, ikawa ni sababu ya wewe kwenda kwenye shirkun akbar. Watu wa haki wakae kimya, si hawatawapoteza watu bwana. Wale watoto wa yule shekhe wakiwa wasomi wajishughulisha na ilmu, basi usishangae wakafanyiwa uadui kweli kweli, basi wajifanya kweli kweli kuna kama wao, ukiwaona wajifanya wao tofauti. Aha. Akivuta bangi, shekhe gani yule, mtoto wake avuta bangi. Sasa tufanyeje Waswahili? Ha? Tusaidieni Waswahili, tufanyeje? Wakiwa wanafunzi wanabidii mahasidi, wakivuta bangi na kula marungi wawasema. Ndio maana nakwambia afadhali uwe salafi. Salafi huwa hajali, kichwa kwa kichwa, sema mpaka uchoke. Ndio masalafi hakujali wewe, iwenda tu wewe, sema, ukimaliza kusema utalala. Na ndio mara nyingi nawaambia au mahizbi huku nasikia mitandaoni utukana kweli, haswa ikiwa klipi imemchapa mmoja katika mashehe wao wale wakipuzipuzi, kachapwa huko, utawasikia hawa, wewe umekosa watu wa kuwatukana, hao hawajali, tafuta wengine. Eti umeweka peji nzima wamtukana shekhe wa kisalafi ama talib ilm salafi, kwani wajali nyinyi? Hakuja hapo kufanya advertisement bwana, yeye amefikisha haki. Sasa we kama huitaki basi meza dawa, saa nyingine chungu, lakini ndio dawa. Wajua waweza kwenda kwa daktari akakupiga sindano, ile sindano ikakuumiza, lakini kesho wasimama salama. Sasa usianze kuzunguka, daktari gani bwana, dunga tu sindano kweli kweli. Ah, si dawa. Sasa ndio mara nyingine maneno ya masalafi yaumiza, lakini ndio dawa. Wakati mwingine yabidi dawa iwe hivyo chungu,